Na mtazamaji, ni saa 12 saa za Afrika Mashariki, tukiwa tunakujia kutoka moja kwa moja kutoka kaunti ya Meru, hususan katika chuo cha Kemu ambacho kinapatikana hapa katika kaunti ya Meru, mojawapo ya vyuo vikuu ambavyo vinapatikana katika kaunti ya Meru. Chuo cha Kemu pia kinapatikana, kina matawi yake katika maeneo tofauti kando na Meru, ambapo pia kina tawi lake katika kaunti ya Nairobi, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Nyeri, kaunti ya Kisii na hata kaunti ya Nakuru. Mtazamaji, chuo hiki kinatoa mafunzo mbalimbali kwa wale ambao wanajiunga na chuo hiki cha Kemu, ikiwemo masomo kuhusu biashara, kuhusu matibabu, kuhusu elimu na sayansi mbalimbali na pia kuhusu mafunzo ya mawasiliano na teknolojia. Mtazamaji, chuo hiki pia kinajitayarisha, mtazamaji, kwa kufuzu kwa mahafala darasa la 2016 ambao watafuzu tarehe 23 mwezi huu wa Julai. Mtazamaji, tunakuletea taarifa hizi za Dira ya Wiki moja kwa moja kutoka chuo cha Kemu kinachopatikana katika kaunti ya Meru. Mtazamaji, ambapo pia katika sehemu hii yetu ya darubini ya siasa, mtazamaji, tunaangazia siasa na kilimo cha miraa. Wengi wameshutumu lile jopo maalum ambalo lilibuniwa na Rais Uhuru Kenyatta, wakisema kwamba jopo hilo lilibuniwa kinyume cha sheria, kwamba majukumu yote ambayo wametwikwa yamekiuka sheria. Tutakuwa tukiangazia matatizo hasa kuhusu jopo hili ni nini, mtazamaji, ikizingatiwa kuwa pia kuna kesi mahakamani ambayo itasikilizwa tena tarehe 17 kuhusiana na jopo hili, ambapo baadhi wanataka jopo hili libanduliwe. Tutakuwa tukiangazia kwa kina matatizo ni nini haswa. Wageni tayari wako hapa katika chuo hiki cha Kemu, lakini kwa sasa tuko naye Robert Karuaki ambaye amekuwa mkulima wa miraa tangu miaka ya 80. Hujambo?
Sijambo sana Zubeida.
Utakuwa ukitueleza tatizo ni nini ambalo linaandama kilimo hiki cha miraa.
Kwanza kabisa nafanya personal introduction. Mimi naitwa Robert.
Tutaingilia hayo kwa kina, lakini utueleze kabisa ni nini, mbona hamtaki hili jopo?
Hili jopo hatulitaki kwa vile alituhusishi sisi wenyewe stakeholders wa miraa. Inafanyiwa hapa Meru Town. Wale watu wanaathiriwa na miraa, wale ambao kuna shinda wako kule mashinani, na hapa sio mashinani kwa miraa. That's what you should understand.
Naam. Utakuwa ukitueleza mengi kwa kina mtazamaji, pia tutakueleza kuhusu ile kesi ambayo tayari iko mahakamani kuhusiana na jopo hili na matakwa ambayo yametolewa na wale ambao wamewasilisha kesi hiyo mahakamani. Lakini kwa sasa tunaungana naye Rashid Ronald, mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kisumu, aweze kutueleza mengi zaidi. Mtazamaji, ni wakati ambapo KTN News inajitayarisha kuadhimisha mwaka mmoja tarehe 10 mwezi huu wa Julai, na kila mmoja anafurahia taarifa ambazo zimekuwa zikipeperushwa na KTN News, lakini sijui hali iko vipi katika kaunti ya Kisumu.
Naam, asante sana mwenzangu Zubeida ukiwa hapo Meru. Na sio siri kwamba leo Zubeida ni siku kuu sana kwa kampuni ya Standard Media Group. Kumbuka kwamba mwaka mmoja tarehe kama ya leo mwaka uliopita, kampuni hiyo iliweza kuanzisha kituo cha KTN News, kituo ambacho kimekuwa maarufu sana humu nchini kwa sababu kinaweza kuwaletea watazamaji wetu taarifa za habari, vipindi mbalimbali kwa masaa 24. Ni jambo ambalo halijawahi kushuhudiwa nchini Kenya kwa miaka mingi. Kwa hivyo kampuni ya Standard Media Group ilifanya jambo zuri sana. Ni kituo ambacho kimependwa sana katika maeneo haya ya Kisumu. Kumbuka kwamba nikwambie tuko katika barabara ya Jaramogi Oginga Odinga hapa Kisumu, mita chache tu karibu na lile ziwa lenye samaki watamu la Lake Victoria. Na ni kwa sababu ya sherehe hiyo, sherehe hiyo imefanya tu ili tuje kujumuika na wananchi wa hapa Kisumu waweze kutuelezea maoni yao kuhusu jinsi mtazamo wao kuhusu kituo hicho cha KTN News. Kumbuka kwamba mimi nimekaa hapa Kisumu kwa sasa kama miezi mitatu nikifanya utafiti wangu hapa na pale. Ni kituo ambacho kimekuwa maarufu sana, kimekuwa kuwa maarufu, watu wanakipenda kwa sababu wanasema kwamba wanaweza kumbuka, Wakenya wanapenda taarifa ya habari. Kwa hivyo wanasema kwamba kwenye kituo hicho wanaweza kupata taarifa hata ikiwa ni usiku wa manane, bado wanaweza kupata taarifa. Kwa hivyo KTN News huwa inakuletea habari, hatupendelei upande wote, ama ukipenda hatuegemei upande wowote katika taarifa zetu, ndiposa unaona kwamba kituo hicho kimeweza kuwa maarufu. Na vile vile tunaadhimisha sherehe hizi zetu za mwaka mmoja wakati ambapo kumekuwa na mkutano mkubwa wa kisiasa. Pengine kukudokezea kidogo tu juu juu kabla hatujakuleta taarifa hiyo, mwendo wa saa 1 kumekuwa na mkutano mkubwa kule maeneo ya Migori County ambapo viongozi wa CORD waliweza kumpeleka nyumbani mbunge wa Suna East Junet Mohamed, na Ni mkutano ambapo umewadia, ambapo kumekuwa na msukosuko katika chama cha ODM, ambapo hivi punde mwanasiasa makatibu mkuu wa ODM Ababu Namwamba aliweza kujiuzulu wadhifa wa katibu mkuu akielezea mambo hapa na pale. Kwa hivyo si ajabu kwamba walipokuwa kule Raila Odinga, ilivyokuwa tumedokezewa kwa vyombo vya habari asubuhi kwenye gazeti la Standard, aliweza kuwaelezea wale viongozi wa CORD wasiweze kuzungumzia swala la Ababu Namwamba. Kwa hivyo hawakuweza kulizungumzia hilo swala la Ababu Namwamba. Swala ambalo pengine Raila aliweza kulizungumzia ni lile swala ambalo limekuwa likizua utata katika muungano wa ni chama cha ODM, lile la uteuzi, akisema kwamba mara hii watafanya uteuzi mapema ili yule ambaye hataweza kuridhika na uteuzi huo aweze kuwasilisha malalamiko yake mapema. Kumbuka swala la uteuzi limekuwa donda sugu ndani ya chama cha ODM. Kwa hivyo hayo 9, 10 ni kwamba tunasherehekea mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa kituo chako unachokipenda cha KTN News, na tutazidi kuletea matangazo bila kupendelea upande wowote. Zubeida.
Na mtazamaji, kando na kaunti ya Kisumu na kaunti ya Meru, tumekita kambi katika kaunti nyingine ambapo hapo kesho tutakuwa katika kaunti ya Embu, siku ya Jumapili tutakuwa katika kaunti ya Nyeri, pia siku ya kesho tutakuwa katika kaunti ya Nakuru, tukijaribu kutoa shukrani kwako kwa kuendelea kutizama taarifa za KTN News, ambapo sasa tunaadhimisha mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa kituo hiki, na tunasema shukrani za dhati kwa sababu hatungefika mahali ambapo tumefika iwapo si kwa sababu yako. Tutazidi kukuletea taarifa za kina, taarifa ambazo zinajitokeza kila dakika pindi zinapochipuka, tunakuletea wewe mtazamaji ukiwa pale katika nyumba yako. Haustahili kukimbia nyumbani kuangalia taarifa za saa 1 au saa 3. Tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata taarifa kila dakika. Lakini kabla ya kuangazia matukio hapa katika kaunti ya Meru, tuangazie taarifa nyingine ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, ambapo mwenda zake wakili Willy Kimani na dereva Joseph Muiruri watazikwa hapo kesho, huku Josephat Mwenda akitarajiwa kuzikwa Jumatatu. Watatu hao wamefanyiwa maombi ya wafu hapa Nairobi, mtaa wa Westlands, hafla iliyoandaliwa na chama cha mawakili tawi la Nairobi. Aidha, ibada hiyo ilihudhuriwa na wanasiasa na mabalozi akiwemo balozi wa Marekani Robert Godec, lakini hawakupata nafasi ya kuzungumza kama ilivyoada. Nicholas Wambua amehudhuria ibada hiyo na sasa ametuletea taarifa ifuatayo.
Jamaa na familia za wakili Willy Kimani, dereva Joseph Muiruri na Josephat Mwenda aliyekuwa mteja wa Willy Kimani wametangamana katika kanisa la Kikatoliki la Consolata Shrines katika ibada ya wafu. Willy Kimani alikuwa akifanya kazi na shirika la kutetea haki za kibinadamu la IJM. Amemiminiwa sifa za jamaa aliyekuwa katika mstari wa mbele katika kupiga vita unyama wa polisi na mauaji ya kiholela.
They are catalyzing a movement in Kenya that has the opportunity to bring lasting transformation to the nation.
Wakati wa kifo chake, wakili Kimani alikuwa akifuatilia kesi ya mteja wake Josephat Mwenda, anadaiwa kupigwa risasi na afisa mmoja wa polisi kutoka Mlolongo.
These three men are martyrs of justice who have engraved their legacy in our national history. They have created a solidarity that we have never seen before within the system that administrates justice.
Why torture me this much? And you only know by the end of that torture, you'll have to kill me. Kill me without torture.
Inadaiwa kuwa mara kwa mara polisi walikuwa wakimhusisha Mwenda na uhalifu ambao wakati mwingi haukuwa na ushahidi. Joseph Muiruri, japo hakuhusika moja kwa moja katika kesi hiyo, alikutana mauti yake akiwa kazini kama dereva wa teksi. Waombolezaji wamesema kuwa watatu hao walipigania haki za Wakenya vilivyo.
Our duty to our departed brother is now to ensure that his work has not been in vain, that his death has not been meaningless.
The three arms of government gathered here today and other like-minded remnants, as a family, we trust the ball is in your able hands. There is little power in three, and especially when the fourth person is present.
Wanasiasa japo walikuwa wachache katika hafla hii, hawakuruhusiwa kuzungumza. Willy Kimani na Joseph Muiruri watazikwa hapo kesho, naye Josephat Mwenda atazikwa Jumatatu wiki ijayo. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, katika taarifa nyingine ni kwamba imesalia chini ya saa moja kwa aliye na hamu ya kuwa jaji mkuu kutuma barua ya kuomba kazi kwa tume ya mahakama nchini JSC. Tayari maoni yameanza kutolewa na mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya. Sasa anapendekeza shughuli hiyo kuwa wazi na ya huru, kando na kuangazia jaji mkuu mfuata sheria na mweupe kama pamba. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo.
Judiciary has been misused over the years by the executive arm of government, and the way the rule of law has been affected over the years, and people have suffered injustice for many years. We consider the judiciary an extremely important arm of government that must always be kept independent of either the legislative arm or the executive arm. And when I'm talking about the executive arm, I even mean the executive arm of the county government. So I'm not accusing any particular arm. I'm saying the judiciary is supposed to be kept separate and independent from any whims, so that citizens can be guaranteed when they appear before a judge, they will find justice.
Kwingineko katika taarifa ya tanzia ni kwamba idadi ya polisi 11 walipigwa risasi wakati wa maandamano ya kupinga mauaji ya Waamerika weusi wawili kwa majina Alton Sterling na Philando Castile jijini Dallas, Marekani. Kutokana na hiyo, maafisa watano wamefariki kutokana na majeraha ya risasi, huku sita wakiuguza majeraha baada ya kupigwa risasi na walenga shabaha maalum. Polisi wanalaumiwa kwa kuwaua Wamarekani wawili weusi wiki hii. Washukiwa wawili wameuawa na mke mmoja wanazuiliwa na polisi baada ya tukio hilo ambalo polisi imedai kupangwa lakini kwa makini na kutekelezwa kwa vyema kabisa.
I was walking, getting shot, man. I just saw cops bending over, man. Like, it had to been like 5 or 6 cops, like they was all getting shot down, man. It was right after the rally. Like, we were just walking to the car, man. All the cops.
How many?
Like, I saw about 3. I saw 3. Like, while we was running, like, they just kept shooting them. It's coming. We don't know where it's coming from. But it was every cop. I didn't see anybody else get shot. It was just the cops.
Na mtazamaji, turejee sasa katika kaunti ya Meru ambapo sasa tuangazie lile jopo ambalo limebuniwa kutekeleza maagizo mbalimbali kutoka Wizara ya Kilimo ili kuhakikisha kwamba mikakati kabambe imewekwa katika kufufua kilimo cha miraa katika kaunti ya Meru. Wengi hapa katika kaunti ya Meru, wakiwemo wadau katika sekta ya miraa, wakiwemo wakulima na wauzaji wa miraa, hawajaridhishwa na kubuniwa kwa jopo hilo, wakisema kwamba maagizo na masharti ya kisheria hayakufuatwa. Je, tatizo haswa ni nini? Tuangazie kwanza jopo hili linashirikisha kina nani, ambapo tunaona kwamba jopo hili mwenyekiti wake ni Mwereria Joseph Mereti ambaye ni mwenyekiti, Kilemi Lucy Nkirote ni mwanachama, Geoffrey Nchoro Ntomwenda, Kinyua Geoffrey John, Eliud Kiegere, Alfred Busolo, Johnson Irungu, Julius Kiptarus, Maina Gishuri na Wilfred O. Onchoke. Hao ndio wanachama wa jopo hili, na kwa yale majukumu ambayo wametwikwa kulingana na maagizo na masharti yaliyowekwa wakati wa kubuniwa kwa jopo hili ni kupendekeza mbinu za kuboresha kilimo na sekta ya miraa, kurejesha soko la miraa katika mataifa ilikoharamishwa, kuanzisha utafiti wa kuboresha mmea wa miraa, uwekezaji katika elimu kwa wakulima, kuunda sera za kuboresha sekta ya miraa, kutafuta kilimo mbadala kando na wakulima kutegemea tu miraa katika kaunti ya Meru, kufuata maagizo ya Wizara ya Kilimo, na mbinu zao za utendakazi ni kuunda mikakati ya utendakazi, ambapo tulikuwa tumewaagiza waje kwenye kipindi hiki, lakini wanasema kwamba sasa ndio wameanza kuketi kuweka taratibu za jinsi watakavyoshughulikia yale masharti ambayo wamewekwa. Pia mbinu nyingine ni kumjulisha waziri kuhusu mipango yao, kuamua siku ya mahala na mahala pa mikutano ambayo wataandaa, kujumuisha maoni ya umma kwenye yale ambayo wataandaa, kuzingatia ushauri wa wataalam, kumkabidhi waziri ripoti kila baada ya miezi 3 na kutoa mapendekezo kwa waziri baada ya miezi 6 na kutoa ripoti kamili baada ya mwaka mmoja. Mtazamaji, jopo hili linastahili kuhudumu tu kwa muda wa mwaka mmoja. Na nilivyokuarifu ni kwamba kesi tayari imewasilishwa mahakamani dhidi ya jopo hili, na kesi hiyo imewasilishwa mahakamani na Jafet Muriera Morocco, Kathorima Naftali, Kimathi Monjori, Gitonga Wadhanga, Mike Kibutha na David Iberia Dhidi ya mwanasheria mkuu, Wizara ya Kilimo na jopo la Miraa. Mtazamaji, vigezo ambavyo wametoa wale wanaolalamika ni wakulima kusema kwamba wakulima wa miraa watateseka zaidi wapo jopo hili litazidi kuhudumu. Jopo limebuniwa kinyume cha sheria, jopo limeidhinishwa kinyume cha sheria, wahusika hawakuhusisha umma, jopo limebuniwa katika misingi ya kisiasa, jamii ya wakulima na wauzaji hawakushirikishwa, jamii haikuhusishwa katika uteuzi wa jopo, walioteuliwa wamekiuka kanuni na maadili. Kuna wanajopo ambao wana uhusiano wa kifamilia, kuna wanajopo ambao ni wabunge, kuna wanajopo ambao walikuwa katika jopo lililobanduliwa mwaka 2015 kwa kudaiwa kwamba halikuwa limebuniwa kulingana na sheria. Kuna wengine pia wanasema hawakuzuia hao wanajopo waliokuwa katika jopo hilo la awali na wa sasa hawakuweza kuzuia marufuku ya Uingereza na Holland dhidi ya miraa. Hawajawajibikia shilingi milioni 40 ambazo zilitumika katika shughuli ambazo ziliendelezwa, na wakulima walipoteza soko Uingereza licha ya kuwepo jopo hilo, na jopo lisipewe bilioni 1 ambazo zimetengwa na serikali wakisema kwamba hazitatumiwa ipasavyo, na viongozi wa kidini pia hawakuhusishwa, na ndiposa sasa wanasema jopo hilo libanduliwe. Na ndiposa sasa tumefika katika kaunti ya Meru kujaribu kupata maoni yao kuhusu matatizo haswa ni nini. Wengine wao tutawajumuisha katika mahojiano haya, lakini tunaweza kuanza sasa na Robert Karuaki ambaye alikuwa mwanajeshi miaka ya nyuma. Ulikuwa mwanajeshi, kisha nini ilifanyika miaka ya 80?
Miaka 80 nilihusika na 82 Air Force, 82 coup, attempted coup.
Ulihusika ama ulidaiwa kuhusika?
I was just, mimi nilikuwa victimized like that. Sikuhusika kwa vile, lakini niliteseka sana kufukuzwa kazi na unajua nikatupa, nilikuwa makanika wa ndege huko Nanyuki Kenya Air Force miaka 6, trained in Royal Air Force, US Air Force, na sasa ni kufungwa tu miaka hiyo yote, alafu sasa na hakuna kazi tena, so I had to go back home, nirudi kwangu nyumbani na kujaribu pick up the pieces.
Naam. Hebu tueleze vizuri, ulikuwa mwanajeshi kwa muda gani?
Kwa mwaka 6 kutoka 1976 mpaka 1982.
Ulikuwa mwanajeshi 82.
Yeah.
Alafu ilikuwaje kwamba ukadaiwa kwamba ulikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanajaribu kupindua serikali? Ilikuwaje?
Ilikuwa mimi everyone, kila mtu aliyekuwa Air Force alikuwa alihusika, alisemekana amehusika. Kwa vile ilikuwa ni kama mob justice hivi. Hakukuwa na watu ambao wangeangalia maneno. Serikali ilistuliwa kuambiwa serikali imechukuliwa na wanajeshi, wakastuka, wakasema kila mtu sasa. Wakati watu wa army waliingia, walikuja wakasanya watu namna hiyo tu, na kila mtu akasemekana amehusika, hata wale ambao hawakuwa kule. Sasa the Air Force was disbanded kama vile mnajua, na hakukuwa na sheria yoyote. Tukapelekwa court martial, hiyo kangaroo court ya court martial, tukafukuzwa kazi na kufungwa. Kama mimi nilifungwa miaka 4, alafu wakati ikabaki 2. Nikakaa huku bila kazi miaka hiyo yote mpaka nikarudi nyumbani sasa kuanza biashara, I mean, ukulima miraa.
Naam, uliingia hapa mwaka gani?
Niliingia 1985 December.
Ndio ukaingia katika kilimo cha miraa. Tueleze wakati huu ilikuwaje?
Nikaingia kilimo. Wakati huo miraa haikuwa politicized kama vile iko sasa. Ilikuwa kitu traditional hivi na ilikuwa na uhuru. Kwa vile ilikuwa na soko huru, haikuwa imeingiliwa na wanasiasa, haikuwa imeingiliwa na mambo mengi kama vile yako. Lakini sasa wakati sasa watu wameendelea kuwa wengi. Unajua watu hawakuwa wengi miaka hiyo. In fact, by 1985 watu Kenya walikuwa kama 20 million people. Na sasa ni kama ni about 50 million. Sasa ina affect kila sekta ya miraa, ya wapi, kila jambo ina affectiwa. Sasa ya miraa sasa haikuwa kama vile ilivyo. Ilikuwa tu small time, watu wanalima miraa yao pole pole na soko ilikuwa huru, haikuwa na shida hivi. Lakini sasa wakati sasa watu wamekuwa wengi, imeanza kuwa kuvutia sasa, ikawa ni kitu ambayo imevutia siasa siasa na watu wamekuwa wengi, ndio unaona sasa imeingiliwa na wanasiasa, walifanya kama kitu ya kisiasa.
Ndio sasa. Naam.
Wacha nikwambie sasa, ile kitu wamefanya makosa kabisa ni kufanya jambo ambao inahusisha wananchi wa kawaida, wale watu ambao wako mashinani kule wanakuja sasa kuifanyia hapa town, lakini wale watu ambao stakeholders wale wako involved na wale ambao ni producers wa hii miraa kama sisi sasa. Kama mimi sasa nisema sasa, kwa vile mimi sio mwanasiasa, lakini mimi nilikuwa askari na nikafukuzwa bure hivyo, na hata kesi iko kotini, don't forget, kesi yetu iko kotini na tumeshinda hata kesi sasa, kwa vile imeonekana ni uongo, ilikuwa uongo mtupu.
Naam. Na wakati huo uliporejea, mbona ukaamua uingilie kilimo cha miraa? Kwa sababu tunajua kaunti ya Meru inakuza vyakula vya aina mbalimbali. Mbona uliamua kuingilia kilimo cha miraa?
Kwangu kwanza, kwetu particularly, kwangu mimi natoka area za Mutuati, ni mwisho huko.
Na hiyo ilikuwa ndio traditional crop. Hata wacha kahawa, kabla ya kahawa, kabla ya anything else, miraa ndio traditional crop. Hata kabla kutoka food crop kama vile cassava hivi, mahindi, kitu kama hiyo, njahi, miraa ndio cash crop tulikuwa tunajua. Hatukuwa tunajua mambo ya nini ya kahawa au kitu kingine au majani ya chai. Hii imekuwa introduced juzi. Tangu zamani, tangu nilikuwa mtoto mimi nilikuta babangu akiwa na shamba la miraa na mimi nikaendelea sasa. Nilipofukuzwa kule sasa nikarudi nyumbani. What I need to do?
Kwa hivyo uliendeleza kilimo ambacho babako alikuwa ameanza.
Niliendeleza babangu alikuwa ameanza na nikaanza yangu sasa na nikaendelea namna hiyo.
Na mlikuwa mkipata faida zozote kutokana na kilimo hicho?
Faida vizuri sana ni wewe fikiria kama mimi ni mekanika wa ndege grade 1 na nimekaa hata Uingereza na ninaamini kurudi nyumbani huko, unafikiri ni kitu ambayo ni kitu rahisi? Singekaa Nairobi kwa vile niona kule sasa ni kukaa bure. Wacha nirudi nyumbani huko nifanye biashara ambayo ni halali, nifanye ukulima ambao ni halali, niwache mambo ya siasa. Kumbe sasa hapo sasa watakuja kuniingilia tena mpaka hapo ndani sasa.
Na nani alikuwa akisimamia kilimo cha miraa wakati huo?
Wakati huo ilikuwa uhuru na it was willing buyer willing seller.
Naam.
Watu wanapeleka Garissa, watu wanapeleka Mandera, watu wanapeleka Nairobi, Mombasa, na haikuwa na siasa hivi. Lakini sasa wakati watu wamekuwa wengi na imekuwa sasa ni kitu ambayo sasa iko na siasa, imeanza kuwa exported sasa kwenda Somalia, kwenda Amerika, what is good kama vile Britain. Kama wakati nilikuwa Air Force, nilikuwa London for 8 months in Royal Air Force, lakini hakukuwa na miraa London wakati huo.
Kwa hivyo ilikuwa ikiuzwa tu.
Ilikuwa ikiuzwa, ilikuwa hapa hapa, lakini wakati imeanza kuwa after Siad Barre, wakati Siad Barre sasa alifukuzwa Somalia, si ndio sasa wa Somalia walikuja hapa Kenya, alafu kaenda Uingereza na kwingine. Hakukuwa na soko Uingereza kabla ya wakati wa Siad Barre.
Naam.
Lakini sasa hii imekuwa politicized kwa vile imekuwa ni international crop. Wa Somali wameenda kule na wakafunza wazungu huko, sasa ikawa ni crop ambayo imetambulika. Hiyo ndio imefanya sasa iwe kitu ambayo ina
Lakini ilikuwa vibaya kuanza kuuza miraa katika soko la kimataifa. Nadhani hiyo ndio faida kubwa hata zaidi, soko linapanuka. Kulikuwa na tatizo gani kuwa
hakukuwa na makosa, hakukuwa na makosa. There were no hiyo mambo ya Siad Barre ndio walifanya Wasomali waende mbali kule. Unajua hii inaletwa kwa ajili ya that Somalia kuwa broken vile ilikuwa. Sasa Wasomali wanakuwa sasa wako everywhere. Na wao ndio wanakula na wao ndio wanaenda kule, si ndio wataanza kupeleka huko na kutumia watu wao kwa sababu Wameru wanaanza ilikuwa namna hiyo. Kumekuwa na faida kutoka mbeleni, lakini sasa ilienda tu gradually, haikuwa na speed hivyo hivyo. Sasa imekuwa biashara kimataifa.
Naam.
Hiyo ndio imefanya sasa watu waanze kuingilia sasa, wakaona sasa wacha waifanye siasa sasa. Mara House of yeah.
Kwa hivyo naam, wewe na familia yako mlikuwa mkiuza wapi miraa wakati huo, miaka hiyo ya nyuma mlikuwa mkiuza wapi?
Tulikuwa miaka hiyo ya kwanza huko tulikuwa tunauza soko za huku Wajir, Garissa, Mandera, zingine zinaenda Somalia. Miraa kule inaenda Somalia kutoka zamani. Hata kabla ya kwenda Uingereza ilikuwa inaenda Somalia. Na hapa hata tuseme Kisumu, wapi wapi, Kenya mzima, hata Tanzania miraa ilikuwa inaenda. Hakuna pahali ilikuwa inaenda in East Africa.
Naam.
Lakini sasa wakati ya ile explosion after the regime ya Siad Barre kupinduka, hapo ndio sasa Wasomali walianza kwenda everywhere. Na hao ndio walianza, kwa vile wao ndio wanakula sana sana, walipoenda sasa wakaanza kutumiwa kule pole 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 mpaka ikawa vile ipo sasa.
Kwa hivyo sasa ndio ikawa miraa inasafirishwa kwenda mataifa ya Uingereza, kuna Holland, kuna
Ndio Uingereza, Ujerumani, wapi, Holland.
Na wakulima wa miraa walihisi vipi wakati ambapo miraa ilianza kusambazwa katika maeneo hayo, mataifa hayo mengine?
Hakukuwa na tofauti sana kwa vile miraa ilikuwa lucrative hata ikiwa hapa hivi. Haikuwa vile ilivyo. Kwanza imepandwa nyingi juzi juzi, haikuwa mingi hivi vile ilivyo. Sasa imeanza kupandwa kwa vile sasa imekuwa na interest. Watu wengi sasa, kama vile mimi nilikuja sasa, wakati nilikuja sasa hakukuwa na miraa mingi. Mimi nilikuja tu kufanya ile kazi ambao nilikuta babangu anafanya. Sio ati nilikuwa nakuja kwa ajili ya faida sana hivyo. It was ni kama vile sasa mtu akutoka South Meru hapa kwenda kulima mbaki, au kama vile Mkamba kufanya kazi ile watu wanafanya huko.
Mlikuwa na ekari ngapi za ardhi ya miraa?
Kama kwangu ya ardhi kwangu sasa babangu ako na 30 acres.
Na wakati huo ukilinganisha wakati huo na sasa, faida iko vipi? Unaona kwamba ilikuwa bora wakati huo ama ni bora sasa?
Sasa wacha nikuambie sasa, wakati imeingiliwa sasa na siasa na hii mambo ya kufunga market soko soko hivi, imekuwa sasa watu wameathirika kweli kweli. Right now watu wanaathirika kweli kweli. Hata ndio angalau sijui nani ameambia hii serikali sasa ianze kuingilia mambo hiyo pole pole.
Na uoni kwamba kwa kubuni hili jopo mtaweza kupata ule usaidizi na mwafaka ambao unastahili?
No, there's nothing wrong with the Jopo. Jopo makosa yake ni moja tu, ni vile sasa imekuwa politicized.
Nini?
Watu wanakuja sasa wanachukua, inakuwa kama a tool of trade. Unasikia? Hii siasa ya Meru unajua vizuri. Siasa ya Meru vile iko.
Wale wako upande huu na wengine wako upande huu mwingine. Sasa wanaanza kwenda sasa kwa vile wale wanakaribia rais huko, wanaenda wanadanganyana hivi pole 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 pole. Rais labda hata hajui yeye maneno hii mwenyewe.
Lakini mbona msiwape nafasi wafanye lile jukumu ambalo wamepewa ndio muone kama wameleta faida ama hawaleti?
But they are not appointed. Lakini they are not illegal. Wacha nikwambie, how can you take now so uende sasa yani unakuta sasa jambo fulani wewe sio mtu wa kandanda tuseme. Halafu sasa ukute watu wale ambao wanacheza sasa, wewe unakuja unaingia tu hivi kwa vile uko na nguvu fulani, halafu unakuja sasa hata haujui vile inafanyika, uendi kwa watu wenyewe ujue vile iko. Unasikia sasa?
Na huoni kwamba ndio wamebuniwa sasa waje kwenu wapate maoni yenu kuhusu changamoto ambazo mnakumbana nazo?
Wao wenyewe they have no mandate, kwa vile wao wenyewe hata hawajui ni nini. Wengine sasa tuseme watu wa South Meru, Meru South sasa. How can they come and know about Miraa? Kuna miraa inapandwa Chuka huko.
Lakini wakija kwenu si ndivyo watajua?
Wanakuja mtu achuka anakuja kufanya nini kwa miraa? Anakuja kufanya nini?
Lakini sasa huoni hiyo sasa mnajaribu kuingiza ukabila na tofauti za naam.
No, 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 no. Kuja kule sio mambo ya ukabila, wacha nikwambie. The best thing to take transparency. Kenya hii ni moja tu. Ni vile mambo ukweli uko ule uko wazi. Unaficha ficha hivi na hivi, unaona watu wanaendelea kuwa maskini kwa vile ukweli hautaki. For example, nikuulize sasa, mambo ya miraa, kwa nini wanakuja kuilaunch hapa Meru Town hapa? Kwa nini? What are they fearing? Mbona hawaji kule maili 3 kama kawaida? Every time we talk about miraa wanakuja maili 3 kule, sio?
Hebu
Na sasa ni watu wangapi? Mimi nimekuja hapa peke yangu, si ndio? Unafikiri kutoka mtu wote kuja hapa isipokuwa vile mimi naelewa ni nini? Have come alone. People could not even come here, lakini wao wanalia huko tu. Eh? Lakini wacha nikwambie, why don't they go there and hear what people are saying about this thing?
na hebu tufanye sasa tuelewe.
Eh.
Taifa zima linaangalia sasa, tufanye tuelewe tatizo haswa ni nini katika hili jopo ambalo limebuniwa.
Yeah. Tatizo haswa ni the comprise vile hii tume imekuwa vile imeundwa. The interest beside it ilikuwa ni personal interests, unasikia political interests. Mara unasikia huyu ni semeji wa huyu, eh? Unasikia? Na hata hajui, hata hana shamba kule kwanza, lakini yeye anaingizwa huko tu kwa vile wanajua, eh? That's what we don't want. Waje kule kuwe na mkakati ambao ni ya kuangalia watu, the people who are concerned, wale ambao wanaathirika ni akina nani. Huwezi kuja sasa useme kwa wale watu wanaathirika ni watu wa miraa, na wewe mwenyewe hata hauna miraa, hata uelewi ni nini, lakini sasa unataka mimi uchaguliwe kule Nairobi, alafu ndio hiyo utuulize sasa tunafanya nini? Wewe ni nani? And who are we? Kama mimi sasa nakwambia I'm an aircraft engineer, wacha nikwambie in the 70s. Mimi ndio Mwigembe wa kwanza kuingia Kenya Air Force. And I'm the only one mpaka sasa, uwaone tu mtu kutoka Igembe hiyo area miraa yote. Na niliingia Air Force 1976. Wacha nikwambie, sisi ni elite, watu ambao wameanza hii kazi na walianza nayo tangu utotoni na ndio wanaelewa hii shida.
Kwa hivyo ni
Na elimu tuko nayo, sikia, na elimu tuko nayo. Sasa kuna yagani kutuignore, tuletee mtu kutoka South Meru kule, unatuletea kule unatuambia anajua mambo ya miraa.
Kwa hivyo tatizo sana ni kwamba watu wenu hawako kwenye hilo jopo.
Hatuko kwa hiyo, na they don't want to include us there. Wanataka kuifanya tu ati ni yao peke yao.
Mmewauliza kwa nini hawataki kuweka watu wenu pale?
They don't even want to hear that. That's the problem. Ndio unaona sasa watu wengine kama sisi sasa, unajua mimi nakaa kama mwisho kule. Mimi am not a politician. Na mimi husema wacha nikae pole pole kwa vile niliharibiwa maisha yangu siku za kwanza. Naona wacha nisomeshe watoto wangu, watoto wangu wako sasa, wako sawa sasa. Ndio sasa nikasema hapana, wamenigusa sasa. Nitatoka sasa. Na mimi sina interest na siasa, lakini mbona wanagusa ile kitu ambayo mimi nimesema nifanye kutoka utotoni.
Naam. Mtazamaji, tunajadili lile jopo ambalo lilibuniwa kuweza kuangazia matatizo ambayo yanakabili soko la miraa humo nchini, na Mashirima Kapombe ambaye tuko naye katika kaunti ya Meru amefurahi sana kuja kaunti ya Meru kwa mara ya kwanza. Ameweza kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Meru kuhusiana na jopo hili na hisia zao haswa kuhusiana na lile jopo ambalo limebuniwa na shilingi bilioni 1 ambazo zimetengwa na serikali ili kuweza kuboresha soko la miraa. Haya ndio maoni yako mtazamaji.
Undwa kwa hiyo kamati ni marafiki ama watu ambao wa karibu sana na wanasiasa.
Kitu ya kwanza hawakukuja kwa mkulima wa kawaida, wakuje wachague mwenye ataweza kunini mambo na miraa. Wao walienda wakachagua mikakati yao huko. Mwenye alichaguliwa yeye mwenyewe hata hana shamba.
Siku hizi tunajua Kenya pesa zinatolewa, tukikaa kwa muda mfupi hatujui pesa imeenda wapi. Ile kitu ambayo ilikuwa hiyo pesa ifanye hatusikii kama imefanya ama haijafanya, hatusikii suluhu ama imeendaje.
Mtazamaji, nilivyotangulia kukueleza ni kwamba tulitaka sana kuwa na wanajopo wa jopo hili, lakini wakasema kwamba bado hawajaweka hata mikakati ya kuanza kutekeleza shughuli hii. Mtazamaji, tangu walipobuniwa ni wanakamati 10 ambao wanaketi katika jopo hili, wanasema kwamba mikakati bado ndio wanaitayarisha kabla ya kuanza shughuli ambayo wamepewa kujaribu kuboresha sekta ya miraa humu nchini. Na hayo ndio maoni ya wenyeji wa kaunti ya Meru ambao baadhi yao unaona kwamba wanatofautiana na uamuzi ambao ulichukuliwa na serikali kubuni jopo hilo, akisema haijahusisha wenyeji wa kaunti wa maeneo ambayo wanahusika sana na kilimo cha miraa. Na ndio mada ambayo tunaijadili. Sijui maoni yako ni yapi mtazamaji, tuelekeze maoni yako kupitia nambari 22155. Unaweza pia kunifikia kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Je, maoni yako kuhusu swala hili zima ni gani? Kwa sababu unapokumbuka kwamba miezi kadhaa iliyopita kilimo cha miraa pia kiliwekwa katika miraa iliwekwa katika kilimo biashara. Iko miraa sasa ni miongoni mwa kilimo biashara nchini kama vile chai na kahawa. Miraa pia inaongezwa pale. Lakini wenyeji wanaonekana kughadhabika sana wakisema hawajahusishwa ifaavyo katika kubuniwa kwa jopo hilo. Je, haswa matatizo yenu ni yapi kama wakulima wa miraa? Labda hawajaelewa ama sasa watayasikia. Malalamiko yenu ni gani haswa kuhusu kilimo cha miraa?
Malalamiko yetu tulikuwa silent, tulikuwa tunalia wakati kwanza, siku za kwanza hapo kabla ya serikali kuingilia. Tulikuwa tunalia tu through our elected leaders pole pole hapo hivi. Now that serikali imesikia sasa kilio chetu, waje direct kwa watu wa miraa, wawache kupatia watu wengine iwe kisiasa. Hii mambo ya kisiasa wawache. Mambo ya siasa ya Kiraitu na Munya hiyo wawache.
Na hiyo siasa inaingilia vipi miraa, siasa za Kiraitu na Munya?
Sikia sasa wewe, sasa wewe mwenyewe unaelewa wakati hiyo pesa ilipatianwa.
Mimi sielewi, ndio ndiposa nauliza, sielewi, ndio sasa tunataka kujua.
What was there? What was there? What was there?
Naam.
Hiyo pesa 1 billion shillings ilipatianwa wakati gani? Si ni wakati ule kulikuwa na governance conference hapa. Ndio walikuwa hapa. Wanakuwa inject, wanaenda wanapatiwa kule. Hiyo ni kisiasa, hata wewe mwenyewe unaelewa.
Lakini Uhuru anasema kwamba anapotenga pesa kama hizo anataka kuboresha kilimo hiki, kwa sababu baadhi ya wakulima walisema kwamba wamepata hasara kubwa hasa baada ya soko la Uingereza na Holland kufungwa.
Yeah.
Pesa hizo zinalenga kuboresha sekta ya miraa humu nchini. Huoni
Yeah.
unadhani vipi kwamba sasa hiyo siasa za Kiraitu na Munya sasa zinaingilia pale, ilhali yeye anasema kwamba alikuwa anajaribu kuboresha kilimo hiki?
Sinaingilia sisi si nikwambia mimi si mwanasiasa.
Naam.
Wewe jua hiyo. Mimi si mwanasiasa. Mimi nilikuwa askari, nikafungwa, nikafukuzwa kazi bure. Na sasa hata siasa sitaki, hata I'm not even concerned. Lakini sasa ile kazi ambayo ninafanya mimi tangu utoto wangu, ile nilikuta babangu anafanya, na mimi naelewa shida yake kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na mimi niko mashinani. Elewa hivyo, mimi niko mashinani. Na mimi mtu ambaye nimetoka, niko exposed, ninatoka. Lakini sasa mbona wakati serikali imeanza sasa kusikia kilio cha wananchi, mbona wanainjak hawa wanasiasa? Unaelewa bila nasema? Inakuwa sasa ni Kiraitu hapa, ni Munya, mambo kama hayo. Why don't waje kule maili tatu, watu watoke kule, hata kama ni we know kuna units za watu, we know there are ones, kuna one, si ndio? Si kuna watu moja moja kama sasa because of the developing government tunajua kuna county iko na ones, iko na constituency, iko na sub county, kitu kama hiyo, si ndio? When don't they come to people wale ambao ni stakeholders wa miraa waanze kutoka kama ni sub county, kama constituency hivi, kuwe na fulani wa constituency hii, fulani wa constituency hii, tujue sasa ni akina nani ambao wamechaguliwa na watu, na watu wako na merit, wanajua ni akina nani huu merit, ni watu wangapi wanaweza kuongea baada ya miraa. Sio watu waje wapike watu kule Nairobi alafu waje watuambie ati hawa ndio watakuja kuuliza watu maswali ya miraa. We don't want that. Inataka iwe
Na mtazamaji, tunakuletea taarifa hizi kutoka moja kwa moja katika chuo cha Kemu hapa katika kaunti ya Meru, ambapo tunajadili zogo ambalo linazingira sasa lile jopo lililobuniwa kujaribu kufufua kilimo cha miraa, na naona Wameru wamekasirika sana. Sasa tunaungana na Peter Mwenda. Wewe ni mkulima pia?
Ya Peter Mwenda. Mimi ni mkulima wa miraa.
Umekuwa mkulima wa miraa kwa muda gani?
For tuseme Utotoni wangu mpaka sasa nimefika, nimekuwa mkulima wa miraa.
Naam. Na wewe unahisi vipi kuhusu hili jopo ambalo limebuniwa, litaleta faida katika kilimo ambacho unakiendeleza kwa sasa?
Naweza leta faida wakituunganisha sisi wenyewe wale tu wakulima wa miraa, lakini si eti waende waanzie huko Nairobi waseme wanataka hilo jopo la wakulima wa miraa, ile hali si hatuijui hapa Meru.
Naam. Na labda wanaona kwamba wakiweka watu wa nje ndio watakuja wajaribu kutaka kujua sana, kwa sababu wale wa nyumbani labda mtaketi tu mseme shida ni hii, lakini wale wakija wataingilia kwa ndani waweze kujua shida zenu ni gani.
Inawezekanaje kitu ambayo hujui maana yake uingilie ji yake? Huwezi ingilia kitu hujui. Lazima si
Sasa si ndio wanakuja kufanya uchunguzi wao, kufanya utafiti wao.
kaa sisi wa Meru tunastahili nyi, si wa Meru wenyewe wale tuna wakulima wa miraa tunastahili nyi wakuje kwetu nyumbani, yani waingie mashinani, tuingie kwa counties, sublocations, ili wachague wale watu wanaweza.
Naam, nilianza kwa kumuuliza hilo swali, namuuliza, je, tatizo lenu ni hili jopo au tatizo lenu ni kwamba hakuna watu wenu ambao wamewekwa pale ndani? Tatizo ni nini haswa?
Hakuna watu wetu wako ndani.
Kwa hivyo si jopo ambalo lina tatizo.
Jopo halina shida,
Na hizo pesa ambazo zimetengwa na serikali kwamba shilingi bilioni 1 zitumiwe kujaribu kuboresha kilimo hiki, unaona zitawafaa? Kwa sababu ndio pesa ambazo labda watakuja waangalie zitatumika vipi. Wametwikwa jukumu la mwaka mmoja kuja kuangalia kwanza matatizo yako wapi, watoe ripoti kwa waziri baada ya miezi 3, na pia watatoa mapendekezo baada ya miezi 6, na baada ya mwaka mmoja watatoa ripoti kamili, na tutajua jinsi pesa hizi labda zitatumiwa kuwafaa. Huoni hilo linastahili kupewa muda kwanza kutekelezwa?
linastahili kupewa muda wenyewe.
Mbona basi mnakasirika?
Si tukasiriki kwa vingine, wakuje kwetu sasa juu sisi hii ni mmea wetu, unaona? Lakini haistahili watu wale hawajui mambo ya miraa waingilie. Si wa Meru, Meru ni kubwa. Doshi mwaka Ntonyere, unasikia kutoka Doshi mwaka Ntonyere, si ni Meru kubwa. Wakuje Meru, Meru ni nzima kubwa tena sana. Wakuje wachague hiyo watu wanasimamia hiyo jopo.
Lea anasema kwamba kuna nafasi. Hao watu wakipewa nafasi kuna nafasi kwamba kilimo hiki kitaboreka.
Mpaka
Wewe unaonaje kwamba muwape nafasi, kwanza muangalie kazi yao iko vipi? Hata hawajaanza kazi na tayari mmewakataa.
Wacha nikwambie. Wacha hiyo sasa nikwambie. Hiyo yote ni nullity. Hakuna jambo kama hiyo. If it doesn't involve the stakeholders, wale wenyewe, hakuna jambo kama they don't represent us, hata sio interest za miraa, hatujawakilishwa.
hatujakilishwa.
Na tayari kesi iko mahakamani.
Sasa
Mnatakaje sasa? Kwa sababu kesi ndio hiyo imefikishwa mahakamani kwamba wale waliowasilisha hiyo kesi mahakamani wanasema jopo hili libanduliwe.
tunatakaje? Yeah.
Je, iwapo litabanduliwa mtapata suluhu? Suluhu itakuwa imepatikana vipi?
Itakuweko.
Suluhu itapatikana vipi?
Vile itapatikana ni vipi? Wataelewa ni kina nani stakeholders wa miraa. Elewa hiyo, that's the thing we have after. Huwezi kwenda kwa Mandera au tuseme Wajir, uanze kuambia watu habari ya samaki.
Ama uende watu wa majani uambie wa mambo ya miraa.
Tuseme Msomali sasa aende
Hawezi.
nawezi. Watu wa miraa ni watu wa miraa, ndio wanaelewa shida za miraa.
Tuhitajie hizo shida ambazo mko nazo ni gani kama wakulima wa miraa? Kando na masoko kufungwa katika mataifa ya Uingereza na Holland, tatizo liko wapi lingine?
Yeah. La miraa. Oh, plenty.
Gani?
Plenty. Tuseme kama vile size. Tuseme vile watu wanakuwa taxed. Unajua inakuwa taxed sana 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 miraa. Lakini hatuoni haja, hatuoni faida yake kwetu wenyewe. Hiyo ni kitu moja hiyo. Watu wanaumia tu, wanakuwa taxed pole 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 pole, cess mara cess.
Mpaka inakuwa nyingi zaidi over.
Inakuwa sasa watu mnapatiwa pesa lakini inakuwa hakuna pesa, ile inafikia mkulima inakuwa ni kidogo sana, kwa vile ile mingi inafanya nini?
Lakini tunapoangalia sisi kule nje tunajua wakazi wa Meru ni mabilionea kwa sababu miraa inaleta pesa mingi sana.
Inakuwa tax. Na unasema hiyo unaweza sema hivyo wakulima wanaathirika.
Wakulima wana pesa.
Kwa hivyo pesa zinakwenda wapi? Ni kwamba hazikuji ama nyinyi ndio hamtumii vizuri?
Sinaenda kwa middlemen, kwa hao wakubwa, unaona?
Yeah.
Kwa hao exploiters kama vile hao wa Somali exploiters wale wako mbali huko. Sasa wale wenyewe kabisa wenyeji mali inatoka, wale ambao wenye kura hizi ambazo hii serikali unaelewa kura, mtu ambaye ako na kura yake unajua ndio mwananchi na ndio mwenye serikali hii.
Mahali inatoka wenyewe sasa.
Na sasa akianza kuumiza kutoka huko chini huko, kwa vile labda saa nyingine hana mtu wa kumtetea, na yule ambaye anamtetea hata elewi shida yake, unaelewa?
Inataka watu ambao wako mashinani, wanaelewa watu, wanajua ni nini.
Wale wanajua kiini
Na swala hili linahusiana vipi miraa na siasa? Umetutajia yale mambo ya Kiraitu na Munya, lakini tufafanulieni ndio tuweze kuelewa, kwa sababu wale wanaotizama sasa hawaelewi kile ambacho mnakizungumzia hasa mnaposema hivyo, kwa sababu hata kwa yale vigezo ambavyo vimetolewa na wale walio mahakamani wanasema kuna wanasiasa na kuna siasa ambazo zinasukuma pesa hii.
Mimi nimekutaja hiyo ndio shida hiyo sio. Kuna siasa ndani yake.
Tuelezeni ili tuweze kuelewa tatizo liko wapi, siasa hizi zinaingia vipi?
Wacha nikuonyeshe siasa vile ziko. Nikwambie kwanza, wakati president alipatiana hizo pesa, you remember the circumstances vile alipatiana. Wewe hata mwenyewe unajua kulikuwa na Council of Governors meeting hapa hapa. MCAs wakawa inject wakaenda wapi? Nairobi. Alafu ikaanziwa na wakawacha watu hapa wageni wakiwa hapa.
Nairobi ni stadium
Unaelewa hiyo sasa? Hiyo ndio ilianza sasa mambo ya siasa. Inaenda mara hata katika news nyinyi wewe tunasoma hapa wanasema ati oh, mara wamepatiwa 5 million, mara zimekuliwa na nani? Tunasoma hizi vitu. Na nyinyi ndio mnaandika sio? Sasa hawa governors wanawachwa hapa hapa Meru na hawaingii hapa tena, alafu wengine wanaenda kule Nairobi State House kupatiwa pesa. Hapo ndio siasa ilianza sasa. Ikawa sasa ni kupi? Sasa ni nani anaumia?
vijana
Si ni when elephants fight the grass suffers.
wananchi all the girls suffer.
Ni nani anasuffer? Ni grass. Sasa wanakanyangana hivi wenyewe wenyewe.
Lakini hizo pesa zimetolewa kwenu kama wakulima ama zimetolewa kwa wanasiasa? Kwa sababu zilipotolewa tulielezwa kwamba pesa hizo zitatumiwa katika kufufua kilimo cha miraa.
Hawa sasa
So pesa hizo na siasa zinahusiana vipi?
wacha nikupe mfano one thing. Kisungu inasema hivi. Soldiers fight battles but generals are rewarded. Ndio wanawekwa mamendela.
Oh, kwa hivyo sasa kuna yule mmoja anayetaka kuonekana mimi ndiye najua kutetea maslahi ya
Unaelewa mambo kama hayo? Kuna wale ambao halafu
Ndio hivyo.
wakulima.
lakini at least katika vita vile wanasema they look at the interests of the soldiers at the generals.
Lakini wao pia wanapojitafutia ubabe wa kisiasa, si hapo ndio mnastahili kuwa nyinyi pia mnakulia hapo
Hata hapana hapana.
Hatufikii,
Sasa
mnajifaidi.
hatufikii, hatufikii, hatufikii.
si ingia kwetu basi, wewe ingia kwetu sisi wenyewe, ingia kwetu sisi wenyewe, utuulize shida ni nini wewe mwenyewe. Wewe hatutaki sisi hatuwezi fika State House sote.
Hatufikii.
Hatuwezi kufika huko. Hatuna shida na hiyo. Lakini sasa wewe kuja kwetu, usiende kufanya mambo yako kule Nairobi, atuseme hawa ndio wanatolewa mambo hakuna. Kuja kwetu wewe, hata wewe ni Kiraitu, hata wewe ni Munya, we don't mind. Wewe kuja tu, hatujali, lakini kuja kwetu utuulize ni akina nani, ufuate taratibu ambao ni za wakulima, ukiwa na interest za watu.
Akuje,
Naam, na ni taratibu zipi hizo samahani, ni taratibu zipi hizo ambazo hazijafuatwa wakati wao wanajitafutia ubabe wa kisiasa? Unaona ni nini ambacho kimekiukwa ambacho nyinyi hamridhiki nacho kama wakulima wa miraa? Ni nini ambacho hao viongozi ambao wanawakilisha eneo hili wamefanya ambacho hakiwafurahishi?
Ile kitu ya kutufurahisha kwanza kabisa, the first thing ya kwanza kabisa, ni kwa nini, hiyo ni swali nakuuliza, ni kwa nini jopo la miraa lina include watu wale wengi ni wale ambao sio wa sehemu za miraa? Ni kwa nini? Hebu uliza ni kwa nini
Kwa hivyo mnataka naam.
wakuje hiyo jopo ya miraa, wakuje mashinani, waanzie tuseme, waanze kama kikundi, tuseme kama hiki, watufunze ile pesa imetolewa, waingie mashinani kwa kila mmoja,
pesa imekuja na sasa we want certain
Naam.
kila mtu ajue ile pesa imetolewa ya miraa.
people,
Lakini unajua sasa hata tunapowasikiza hivi naona pia hamzungumzi kwa sauti moja, kwa sababu yeye anasema ni sawa, wacha waje tutawasikiza, lakini upande mwingine mnasema kwamba hatuwataki kwa sababu hatujajumuishwa.
na sasa
Ni lipi hasa ambalo mnalitaka kama wakulima wa miraa, kwa sababu haieleweki, ama hata nyinyi mnachochewa kisiasa kama wakulima?
Hatuitaki, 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 hatuitaki.
hatuitaki hiyo, hatuitaki kama hivyo ndio wanasema hatuitaki hiyo, we don't want that.
Unaona sasa unajikoroga, unasema kwamba unataka na hautaki.
Kama wakati pesa zilipeanwa na president, wakati zilipeana za miraa hizi ni za kusaidia watu wa miraa kwa vile wameathirika kwa ajili ya masoko na nini, mambo kama hayo.
Watu wa miraa.
That is the time when we count down to the grassroots kabla ya kufanya jopo. Unaelewa sasa? Jopo ingeanzia grassroots. That's the problem with us. Ndio tunasema hatuitaki hiyo jopo mpaka iwe from the grassroots.
Yeah.
Naam. Kwa sababu nilipozungumza nao walisema sasa ndio wanaweka zile taratibu, kisha sasa watakuja wazungumze, kwa sababu miongoni mwa yale masharti ambayo wamewekewa ni kwamba wajumuishe maoni ya wenyeji, wajumuishe maoni ya wataalam na ujuzi ambao utatolewa kwao, wajumuishe maoni ya kila mmoja, wakulima, wauzaji wa miraa na kila mmoja.
Yeah, we have no problem with money. What criteria was there to appoint them?
Je,
That's the problem. Ni nani wanasema ajumuishe? Anajua nini mambo ya miraa? Ni nani wao kwanza?
kwa hivyo sasa mwelekeo utakuwa ni upi?
Mwelekeo vile utakuwa ni wawachane kabisa, iwe hiyo ni nilete. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kama jopo kama hilo. It will start from the grassroots. Waje kule waseme hakuna hiyo sasa. Hiyo jopo ni inatakana watu wangapi? And how will it be? Itakuwa ni akina nani?
Naam.
Itarepresent akina nani?
Na nyinyi kama wakulima mnataka nani ajumuishwe iwapo jopo hilo litavunjwa?
Unaelewa?
Mnataka nani aketi katika hilo jopo?
Kitu exactly.
Nipatie maoni yako.
Yeah.
Unasema kwamba mnataka nani aketi katika hilo jopo ambalo mnataka sasa libuniwe?
Hilo jopo tunataka watu kutoka the districts zile ambazo zinalima miraa wawakilishwe.
Sina miraa.
Every district iwakilishwe. Na si ati iwakilishwe na mtu kutoka ati appointiwe kule. Unasikia bwana?
Kuna other counties hazina miraa.
Si ati appointiwe, aje appointiwe na watu. Yeah.
Naam, kwa sababu naona pia kuna watazamaji ambao wanawaunga mkono, wanasema kama huyu Mananga Junior anasema kweli wasikie kilio cha wakulima na wabuni jopo ambalo linahusisha wale ambao wanashiriki katika kilimo cha miraa.
Yeah.
Abel Momanyi pia anatizama anasema maoni ya wakulima wa miraa katika kaunti ya Meru yajumuishwe. Na unaona hilo litatimia kwa sababu tayari jopo limebuniwa.
Libuniwe, lakini si ngoja nikwambie, nisipotekeleza, si tulikaa miaka mingi sana bila hata hii serikali kutusikiza.
Unaona hilo litatekelezwa? Lisipotekelezwa itakuwaje?
Wanaweza fanya hivyo, sikia, wanaweza fanya hivyo. Unajua ni impunity, hii serikali ni impunity tu, mambo ya kufanya mambo tu vile vile wanataka. Unasikia? Hawataki kusikiza mtu ambao kilio cha mnyonge kama mimi sasa, wanafanya vile wanataka tu, what they think.
Naam,
Sina kwambia mimi nimezoea hiyo, kutoka ite tu nimezoea mambo kama haya tu, kukanyangiwa chini hivi. Hivyo tu nimezoea.
Aya, wacha nimkaribishe sasa mwenzangu Mashirima Kapombe. Karibu Meru, Mashirima.
Nafurahi leo kukaribisha, maanake imekuchukua muda mrefu sana kunikaribisha kwenu Zubeidah.
Unaona?
Nashukuru kwa sababu KTN News imeadhimisha mwaka mmoja sasa, nimepata nafasi ya kufika hapa.
Naam. Na mambo mapya yanaletwa na KTN News.
Kabisa. Lakini pia wajua, leo nimefurahia kuwa nimefika, maana pia nimeonja miraa, maanake nimesikia hapa ili jopo kazi limeibua hisia kali hata kwa wale wananchi ambao nilizungumza nao walikuwa na hisia kali kuhusiana na jopo kazi hili ambalo wanahisi kuwa mbali na hawa wawili ambao wamefika hapa, wanahisi kuwa wale ambao wamechaguliwa hawawezi kutekeleza majukumu yao, maanake hawaelewi sekta ya miraa.
Ulidhania kwamba utawahi fika Meru? Naam, nafurahia kwamba uliweza kuzungumza nao wewe mwenyewe ukaweza kusikia yale maoni na umetuandalia taarifa kwa kina ambayo itatujia mwendo wa saa 1.
Naam. Naam. Kabisa. Na kwanza kabisa kuna taarifa hiyo ambayo imenisababisha mimi kuweza kuhisi utamu wa miraa.
Umetuandalia nini?
Kwa hivyo ni taarifa ambayo utaijua mwendo wa saa 1, utajua kama nilipenda kuonja miraa ama sikupenda.
Ama haukupenda. Ulionja miraa gani mugo kama ile?
Nimeambiwa inaitwa kiza, sijui ni kiza, sijui ni giza.
Naam, asante sana mtazamaji, ni Mashirima Kapombe.
Lakini pia utakumbuka kuwa kuna ule msafara wa KTN News ambao tunaenda katika kaunti mbalimbali, na hii leo tumeweza kuwa na msafara hapa katika kaunti ya Meru.
Naam. Naam.
Tumekuwa katika eneo la Makutano, tukaenda hadi mjini Meru ambapo wananchi wameweza kufurahia muziki na wale wanadensi ambao walikuwa pale juu kwenye lile gari letu la msafara na kuweza kutangamana na baadhi ya watangazaji wa KTN News wakiwa wanaelezwa kuhusiana na vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa navyo.
Naam.
Lakini hii leo kama ulivyosema, tuko hapa Meru, pia tuko katika kaunti ya Kisumu. Kesho tutakuwa katika kaunti za Nakuru pamoja na kaunti ya Embu kwenye KTN Leo Weekendi.
Naam.
Nakuru itakuwa ni Kimasomaso na Lofty Matambo.
Naam.
Kisha Jumapili tutakuwa na KTN Leo Weekendi pamoja na taarifa za Checkpoint mwendo wa saa 1 na saa 3 katika kaunti ya Nyeri. Kwa hivyo tutegee katika kaunti hizi.
Naam, shukran sana mtazamaji. Ni KTN News ikiadhimisha mwaka mmoja. Tutarudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, usiende mbali.